Tunataka nchi yetu, tunataka nchi yetu, tunataka nchi yetu, tunataka nchi yetu.
Safi, karibu tena mtazamaji, hapa ni Bonita Media na kwa majina naitwa Boniface Owino. Mwanzo naomba mnikubalie mtazamaji nizungumze kwa lugha ya Kiswahili kwa sababu kwenye mjadala ya siku ya leo ama mazungumzo yetu ningependa kuzungumzia tukio ambalo linafanyika ama mambo ambayo yanafanyika kutoka kule upande wa Tanzania. Ndugu zetu ambao wanafanya uchaguzi wao leo kulianza jana. Leo walikuwa wanafanya uchaguzi, lakini haijakuwa uchaguzi ya kawaida. Imekuwa ni wakati mzuri ama wakati mwafaka wa watu wa Tanzania kulia na wakisema kwamba wanataka nchi yao. So kwa watu wa Tanzania ijekuwa ni uchaguzi mtazamaji, imekuwa ni siku kuu yao ama siku kuu kwao kutetea nchi na kutetea haki zao. Kwa sababu wajua kuna jambo moja ambalo nimekuja nikagundua nchini ama barani Afrika ya kwamba hakuna uchaguzi ambayo huwa inafanyika halali. Kila uchaguzi, nchi yote ambayo uchaguzi unafanyika haswa Afrika, wengi wa viongozi huwa wanataka kuchaguliwa kwa kimabavu. Wanataka kwamba kama mimi nimekuwa rais lazima nichaguliwe mara nyingine, lazima nitajaribu kadri ya uwezo wangu ili nikachaguliwe mara nyingine tena. Licha ya wananchi kutotaka, wewe utalazimisha kwamba uchaguliwe. Na lazima tukubaliane hapa ya kwamba Watanzania wana haki kama binadamu, kama kibinadamu kutetea nchi yao, kwa sababu wao wenyewe wanasema kwamba jinsi ambavyo Mama Suluhu amekuwa akiwaongoza sio njia ambayo kiongozi anapaswa kuongoza. Ukijaribu kuangalia Afrika Mashariki, tuna Tanzania, tuna Kenya, tuna Uganda. Tuna viongozi ambao sijui niseme wamekuwa na tamaa ya uongozi ama wamekuwa na nini, ama wamekuwa na ubinafsi mwingi. Wanataka kuongoza kimabavu. Ukijaribu kuangalia, ukienda kule upande wa Uganda, unakuja unapata kwamba kiongozi ambaye yupo sasa hivi kama rais, ukijaribu kuangalia upinzani wake yuko gerezani. Besigye yuko gerezani mpaka sasa hivi. Ukienda kule upande wa Tanzania, Tundu Lissu tangia akamatwe mpaka leo hivi yuko gerezani. Na kulingana na habari ambazo nilikuwa nikifuatilia fuatilia, niligundua ya kwamba kama kulikuwa na mtu ambaye angeweza kumpeleka Suluhu nyumbani mapema sana, basi bila shaka alikuwa ni Tundu Lissu. Lakini wajua, kwa sababu kiongozi kama mama anataka achaguliwe kwa haki yake, analazimisha kuchaguliwa, basi bila shaka alisema kwamba ili mimi nichaguliwe, basi mimi sitaki mpinzani yote, wapinzani wangu wote gerezani, ukijaribu kunipinga unapotea. So imagine unaenda kuchaguliwa, unaenda kwenye debe, watu wanaenda kupiga kura, lakini ni wewe peke yako, wewe ndio uko kwenye tikiti, kama kwenye chiti. Of course sasa nataka tuingie mtazamaji, tujaribu kujiuliza Samia, kwa sababu nilikuwa naangalia ni kwa nini Mama Suluhu analazimisha sana, kwa sababu hii ni kitu cha lazima. Kwa nini analazimisha kuchaguliwa? Kwa nini ana hiyo hasira, yani analazimisha kuchaguliwa? Lazima tuelewe hapa ya kwamba Rais wa Tanzania Mama Suluhu hakuchaguliwa na wananchi. Samia alichukua uongozi legitimacy kwa sababu baada ya kifo chake Daktari Pombe Magufuli, yeye ndiye alikuwa naibu wake. Na of course tunajua kwamba baada ya kifo cha naibu, baada ya kifo cha rais, naibu wake ndio utawala. So naibu hajachaguliwa na wananchi. Naibu wa rais hajachaguliwa na wananchi. Mtu ambaye amechaguliwa na wananchi ni rais. Sasa wakati ambapo naibu wa rais anakuja anachukua ushukani, anachukua ushukani kwa sababu hiyo ndio inapaswa hilo ndilo jambo ambalo linapaswa kufanyika, lakini sio kwa sababu wananchi wanataka. So naibu wa rais baada ya kuchukua ushukani akitaka kuchaguliwa na wananchi, lazima aongoze jinsi ambavyo inastahili ama jinsi ambavyo inatakikana, jinsi ambavyo wananchi wenyewe wanataka. Na baada ya kuongoza jinsi ambavyo wananchi wanataka, Miaka nyingine ya uchaguzi ukifika, basi bila shaka wao wananchi ndio wataamua. Wananchi wanapaswa kufanya uamuzi. Sasa hii ya Tanzania sio kwamba wananchi ndio wanafanya uamuzi, kwa sababu kulingana na wananchi, uamuzi ambao wamefanya ni kwamba wao hawamtaki Mama Suluhu Samia Hassan awaongoze. Wao hawamtaki kabisa. Ndio maana wanalia wakisema kwamba wanataka nchi yao, wanataka haki yao, haki itendeke, na wanataka nchi yao irudi kwao wananchi, sio kwa mama. Tunaelewana? Natarajia mpaka hapo tunaelewana. Wananchi wakati ambapo wanalia, wanalia wakisema kwamba hawamtaki mama. Mama mwenyewe anasisitiza, anasema kwamba yeye ndiye lazima aongoze. Ni kwa nini anaongoza? Jambo la kwanza, ukijaribu kuangalia karibu miaka 60, Tanzania imekuwa ikiongoza na CCM, Chama cha Mapinduzi. Na ilianza wakati ambapo Mwalimu Julius Nyerere alikuwepo. So Tanzania imekuwa ikiongozwa na chama moja. Tanzania sio kama Kenya. Unajua Kenya, Tanzania na Uganda ni tofauti sana na Kenya. Kenya imekuwa ikiongozwa na vyama tofauti tofauti. Kulikuwa na KANU, kukakuwa na vyama vingine, kukakuwa na Jubilee, kukakuwa na UDA, vyama tofauti tofauti, KADU, KANU vimekuwa vikiongoza. Alafu unajua Kenya kuna vyama vingi ambavyo vinaundwa, alafu vinakuja vinatengeneza chama moja ambacho ndio kinaenda kinawania kiti. Kama wakati unakumbuka wakati wa mwaka 2022 kulikuwa na vyama vingi, kulikuwa na sijui na NAKI, sijui kulikuwa na nini, alafu kwa kuwa na Wiper, kwa kuwa na ODM, kwa kuwa na sijui nini. Hivyo vyama vinakuja, vyama vidogo vidogo vinaungana, alafu vinatengeneza chama moja kubwa, kinatengeneza coalition, chama cha muungano kwa Kiswahili, ambacho ndio kinaweza kinakuja kinaenda sasa kinawania kiti, wanamchukua mtu mmoja. Ni tofauti na Uganda na Tanzania. Sasa turudi Tanzania kwa sababu that is our main focus. Tanzania imekuwa ikiongozwa na chama kimoja CCM. Na baada ya kifo chake Daktari John Pombe Magufuli, chama chenyewe kiliachwa kwa mikono yake mama. Na wakati wa uchaguzi, wakati ambapo uchaguzi huu unawadia, kuna baadhi ya mabadiliko ambazo mama alikuwa anayafanya ambayo wananchi, ambazo hazikuwa zinafurahisha wananchi. Na wananchi pia wakasema kwamba tunajua pale ambapo tutakamata. Wewe ongoza tu, wewe fanya mambo yako, wewe enda ongoza tu jinsi ambavyo unataka, lakini si wenyewe tunajua kule ambako tutakamata. Na wakati ukafika pale ambapo wanajua anaweza wakamkamata mama, mama naye akawa mjanja, akabadilika, akaanza kufanya mambo yake. Akakamata wale watu walikuwa wanampinga, akafuziwa, akafanya nini. Ukijaribu kumpinga unakamatwa, unadhalalishwa, unapelekwa gerezani. Mpaka sasa hivi Tundu Lissu yuko gerezani. So mambo yamekuwa tofauti. Na jinsi ambavyo nimekuambia kwamba ni haki ya wananchi kuchagua yule kiongozi ambaye wanamtaka. Sio haki ya kiongozi kusisitiza ya kwamba lazima achaguliwe ndio wananchi wafurahie. Hapana. Furaha ya nchi ni wananchi kuchagua kiongozi ambaye wao wenyewe wanamtaka. Na vivyo hivyo ndivyo inapaswa kuwa milele na milele bila tofauti. Sasa mtazamaji, ningependa tuangalie baadhi ya sababu kuu ambazo zinafanya mama atake sana kuchaguliwa. Kwa sababu unajua kuna sababu tu binafsi vyake, kuna sababu zake binafsi na sababu za kimkakati. Na sababu za kimkakati ni jambo la kwanza ni kutaka uhalali wa moja kwa moja. Samia hajawahi kushinda uchaguzi. Nimekuambia kwamba Samia alikuwa rais, amekuwa rais baada ya kifo chake John Pombe Magufuli daktari, na baada ya kifo chake, so sasa hivi anajaribu sana, anataka kupata ushindi yake binafsi. Anataka ijulikane ya kwamba amechaguliwa, naye pia aanze kuambia watu kwamba mmeona nimechaguliwa na wananchi, sijachukua urithi kutoka kwa mtu, nimechaguliwa na wananchi. Jambo la pili ni kuhakikisha mwendelezo wa ajenda yake. Of course tunajua kwamba kama kiongozi kuna ajenda ambazo alianza mwenyewe ambazo pengine anatamani kuyakamilisha. Tumesikia juzi kiongozi ama rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni akisema kwamba yes, nimeongoza kwa miaka 40, lakini kuna yale mambo ambayo kuna maendeleo ambayo nilianzisha ambayo ningependa mnipe muda ama mnipe nafasi niyakamilishe. So nilikuwa najiuliza mtazamaji ya kwamba umekuwa kiongozi kwa miaka 40 na hujakamilisha kujenga ama hujakamilisha maendeleo kwa miaka 40. So ni nini ambacho kinakupa hakika ya kwamba ukipewa miaka zingine 5 utakamilisha yale mambo ambayo hujakamilisha kwa miaka 40? So ona hapo kuna mambo ambayo hayaendi sawa. So kulingana na Mama Suluhu analazimisha achaguliwe kwa sababu anasema kwamba kuna baadhi ya maendeleo ambayo yeye mwenyewe ndiye anajua jinsi ambavyo yanapaswa kukamilishwa. Jambo la tatu ni kuimarisha nafasi yake kimataifa. Of course tunajua kwamba kama kiongozi wa nchi lazima awe na uhusiano na mataifa tofauti tofauti, lazima kuwe na uongozi na mataifa ya magharibi, lazima kuwe na IMF, lazima kuwe na Benki Kuu, the World Bank, lazima kuwe na mashirika ya maendeleo mbalimbali. Na anaona ya kwamba ili niendelee basi bila shaka, ili niendelee kuleta uhusiano nzuri, basi bila shaka wacha nilazimishe. Na of course hata hao washirika wa kimataifa pia wanaona kwamba ili kiongozi mwingine naye pia aje ili tu adapt itachukua muda. So wao pia kuna jinsi ambavyo wanajaribu kumsupport kimya kimya, wakitaka ya kwamba naye pia awe rais mara nyingine ili wakamilishe maendeleo ama yale mambo ambayo wamalize agreement ambazo walikuwa nazo. Jambo lingine ni kudhibiti migawanyiko ya ndani ya chama. Tunajua vizuri kwamba iwapo, na hii nasema iwapo makundi tofauti tofauti ya CCM yangesema ya kwamba yanataka kusimamisha watu tofauti tofauti ili wawanie vitu tofauti tofauti, basi bila shaka mama angepata nafasi na kungekuwa na mgawanyiko wa ndani sana kwa chama cha CCM ambacho kimekuwa kikiongoza kwa miaka 60 sasa. So ndio maana mama aliamua kwamba lazima mimi tu ni lazima. Jambo la mwisho ni tamaa ya urithi binafsi. Na hapa kama kiongozi wa kwanza mwanamke kuwa rais wa Tanzania, ana hamu kuu sana ya kuandika historia kwa kumaliza muhula wake kamili wa miaka 5 kwa kura ya wananchi. Anataka, nimekuambia hapo kwamba ana nafasi, ana tamaa ya kujipiga kifua baada ya kuchaguliwa na waseme kwamba amechaguliwa na wananchi, aseme kwamba mmeona mimi ni mwanamke lakini nimechaguliwa na wananchi licha ya watu kutotaka. Lakini si ya kwamba anachaguliwa na wananchi kwa sababu wananchi wanataka, ni ile kulazimisha kuchaguliwa. Lakini lazima tuhakikishe, lazima tuangalie, nataka tuangalie hapa jambo la mwisho kabla zikuwa nafasi kwenye sehemu ya maoni mtazamaji. Ningependa tuangalie hapa hali ya wananchi na upinzani, kwa sababu wajua licha ya mama kutaka kulazimisha kuchaguliwa, lazima kuwe na ile utatanishi ya wananchi, kwa sababu ndio maana unaona wananchi wanachoma mpaka manyumba, wanachoma viwanda, wanachoma barabara, vitu kwa barabara, wanachoma matairi kwa barabara, kwa sababu wanapinga huyu mama kuwa rais.
Viongozi mnayatakaga wenyewe haya ya watu kuanza si kuandamana, kuchoma matairi, kuchoma nyumba, kuzichoma nyumba, mnayatakaga wenyewe. Mungejifunza ubinadamu na uzalendo kwamba ni wewe usilopenda kufanyiwa.
Mama Samia hatutaki! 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 Mama Samia hatutaki!
Wanajeshi wanawaambia warudi.
Mungu wa
Jambo la kwanza ni lazima tuelewe ya kwamba licha ya chama na hata kama chama na taasisi zinamuunga mkono, licha ya chama kumuunga mkono mama, wananchi wengi wamepoteza imani na mchakato wa uchaguzi. Jambo la kwanza ambalo linafanya wananchi wakose sababu ama wakose imani ni kutokana na kile ambacho kilifanyika kwa vyama vya upinzani. Mama mwenyewe alihakikisha kwamba hakuna chama chochote ambacho kinampinga ambacho kitasimama, ambacho kimesimama, na ndio maana watu wengi sana wako gerezani. Ushaelewa? Watu wengi sana walitupwa gerezani. Jambo la pili ni tume ya uchaguzi. Na hili jambo la tume la uchaguzi ni shida kubwa sana, ni kinagaubaga katika nchi nyingi sana, sio Tanzania peke yake, bali linafanyika Kenya, limefanyika Tanzania, Uganda, nchi yote tu ambayo Kamerun pia limefanyika. Tunajua vizuri kwamba wakati wote ambapo kuna uchaguzi unafanyika, tume ya uchaguzi huwa inanunuliwa na chama ambacho kinaongoza. Kwa mfano Tanzania, kwa sababu tunazungumzia Tanzania, wacha tulizungumzie tume ya uchaguzi wa Tanzania. Tayari wananchi wanaamini ya kwamba limekuwa compromised na Chama cha Mapinduzi, the CCM. So yani wananchi hawana imani nayo, wanasema kwamba lile ambalo tume ya uchaguzi litasoma, basi bila shaka litakuwa hivyo, kwa sababu ile ndio litakuwa uamuzi wa tume ya uchaguzi. Hata wapige kura wasipige kura, basi bila shaka ile ndio litakuwa uamuzi wao. Jambo la tatu ni vijana. Vijana wengi hawajijitokeza kwenda kujisajili kama wapiga kura, kwa sababu wanasema kwamba tuende tusiende, basi bila shaka maamuzi yatakuwa tu ni yale yale. Hatuna imani na viongozi ambao wanataka kuchaguliwa. Na nimekuambia, waona haya mambo ni manne yanafanyika, yana matatizo ya Tanzania na Afrika kwa jumla, sio Tanzania peke yake, mpaka Kenya mambo kama haya yanafanyika. Jambo la mwisho ni gharama ya maisha. Gharama ya maisha imekuwa ngumu kila mahali, na hili linasababishwa na viongozi kutoelewa mambo ambayo wananchi wanayataka. Narudia, gharama ya maisha imepanda, na sio Tanzania peke yake, bali kila pahali. Kwa sababu gani? Viongozi wanakosa kuelewa matakwa ama wanakosa kuelewa yale mambo ambayo wananchi wanayataka. Ushaelewa? So kwa ujumla, mtazamaji, wacha nikupe tu kwa ujumla kwa nini mama amesisitiza sana ya kwamba lazima achaguliwe. Jambo la kwanza ni shinikizo la ndani ya chama. Jambo la pili ni kutafuta uhalali wa kisiasa binafsi. La tatu ni kuhifadhi ajenda na urithi wake. Jambo la nne, hali dhaifu ya upinzani, na jambo la mwisho ni tamaa ya kihistoria na ushawishi wa kimataifa. Nikimalizia mtazamaji, kabla sijakupa nafasi kwenye sehemu ya maoni, kwa ufupi nimefupisha hii na nikasema hivi ya kwamba Samia Suluhu Hassan, huyo ni rais wa Jamhuri ya Tanzania, hajajilazimisha kugombea kwa sababu ya tamaa tu, bali anasukumwa na mchanganyiko wa shinikizo la ndani ya chama, hesabu ya kimkakati na hamu ya uhalali wa kihistoria. Kwa upande mwingine, wananchi wengi hawana nguvu za kisiasa za kumzuia. Ndio maana unaona ukijaribu kumpinga, kwa sababu ukijaribu kumpinga huko gerezani, so watu wengi sana wameretreat, wamemwachia wewe fanya jinsi ambavyo unataka. Lakini vijana nao wameamua ya kwamba wameenda kwenye streets, wameanza kuchoma matairi, wanafanya nini, wanazuia, wanapinga uamuzi wowote ambao utatolewa na tume ya uchaguzi wa Tanzania kusema kwamba mama ameshinda. Lakini hawatakuwa na otherwise, kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuwa amempinga kuanzia hapo awali. So mtazamaji, ningependa nawe pia uniambie maoni yako kwenye sehemu ya maoni. Je, unadhania kwamba kuna jambo ambalo Watanzania wangependa kufanya ama wangefanya ili kuhakikisha kwamba haki imetendeka Tanzania wakati wa uchaguzi, wakati kama huu? Na kwa sababu mimi binafsi najua kwamba mambo kama haya hayawezi yakatendeka Kenya. Kenya is a very different country ambapo mambo kama haya hayawezi yakatendeka. Mtazamaji, usikose kubonyeza alama ya subscription.
Na usikose kuniambia unatazama ukiwa wapi. Ikiwa uko Kenya, wewe niambie uko sehemu gani ya Kenya. Na wewe uko pande ya nje ya nchi, pia ni vyema uniambie uko nchi gani na mambo itakuwa sawa. Ningependa tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana, mtazamaji. Nimekuwa wako Boniface Owino. Shukrani.